Yanga dhidi ya Vital O kutokea kule Burundi, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ligi ya mabingwa Afrika. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Tukio kubwa Jumamosi ya leo ni mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali kati ya Vital O kutokea kule nchini Burundi ambao wanatarajiwa kuvaana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa soka la Tanzania. Na niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani first leg, first preliminary round ya Champions League barani Afrika, ambao unawakutanisha mabingwa wawili kutoka katika nchi mbili tofauti, mabingwa wa Burundi Vital O dhidi ya mabingwa wa Dar es Salaam wa Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Na nikukumbushe tu pia ya kwamba Young Africans kwa msimu uliopita katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika walifanikiwa kucheza hatua ya robo fainali ya mashindano hayo, ambapo waliondoshwa na kikosi cha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kwa matokeo ya jumla ya mikwaju ya penalty mara baada ya dakika 90 ambazo hazina mbabe kwa Dar es Salaam, lakini pia kule nchini Afrika ya Kusini, mchezo ambao unaweza ukasema ulipewa jina la kuwa dramatic game kutokana na matukio kadhaa ambayo yalikamata unaweza ukasema vichwa vya habari barani Afrika katika maeneo mbalimbali, hususan tukio la goli la Stephane Aziz Ki, goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi kwa madai ya kwamba mpira haukuvuka mstari, lakini wadau mbalimbali wa football Afrika, ikiwamo rais wa klabu ya soka ama rais wa zamani wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na ambaye kwa sasa hivi ndio rais wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya Dr. Patrice Motsepe, kukiri wazi kwamba ingekuwa yeye basi angeweka mpira kati ama angeita mpira kati kuashiria kwamba lilikuwa ni goli halali. Sasa kwa msimu huu Young Africans mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, amepata nafasi tena ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nimekwambia kwamba niko hapa kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza, lakini kabla ya kutajia kikosi hiko cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ni kukumbusha tu ya kwamba katika mashindano ya kimataifa msimu huu Tanzania imefanikiwa kupeleka timu 4 kama ambavyo imekuwa kwa misimu takriban mitatu mfululizo iliyopita, ambapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC ndio wawakilishi wetu kwa Tanzania katika mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika kuna wawakilishi wawili pia, ambapo tuna klabu ya soka ya Simba SC, lakini pia tunayo klabu ya soka ya Coastal Union. Kwa mara ya kwanza mara baada ya kupita miaka mingi sana, Coastal Union inakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa mara ya kwanza mara baada ya kupita miaka mingi sana klabu ya soka ya Azam FC inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni nafasi ya kipekee baada ya kumaliza katika nafasi hiyo ya pili ya mashindano hayo. Kuelekea katika mchezo huo, kivutio kikubwa kimekuwa ni ofisa habari ama msemaji wa klabu ya soka ya Vital O kutokea kule nchini Burundi, raia huyu wa Burundi akifahamika kama Arsene, ambaye ametamba kweli kweli kwenye vyombo mbalimbali ama akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, akitamba ama akieleza tambo zake kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Young Africans, yeye akiweka wazi kwamba kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Young Africans wanakwenda kumtoa ama yeye na kikosi cha timu yake wamejipanga kwenda kuitoa Dar es Salaam Young Africans, akiweka wazi kwamba ni kama atafanikiwa kuwatoa Dar es Salaam Young Africans ama kama atashindwa kuwatoa Dar es Salaam Young Africans, yuko tayari kujiuzuru nafasi yake kama ofisa habari wa klabu ya Vital O kutokea kule nchini Burundi, lakini akiweka challenge hiyo kwa viongozi wa Young Africans hususan Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Young Africans kwa kuweka wazi kwamba kama wao watafanikiwa kuitoa Young Africans, je, viongozi hao wa Young Africans watakuwa tayari na wenyewe kujiuzulu kama yeye alivyo tayari kujiuzulu? Amekuwa ni kivutio kikubwa kweli kweli Arsene kutokana na tambo zake katika vyombo mbalimbali vya habari, akiweka wazi kwamba kwake yeye anachofahamu Tanzania kuna timu moja tu kubwa ambayo ni Simba SC. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans anasema ni sawa sawa tu na Vital O kwa sababu timu zote mbili zimekuwa na rekodi ambazo zinakaribiana ama zinataka kushabihiana. Young Africans wakicheza fainali ya Confederation Cup mwaka juzi, msimu mwaka juzi, lakini Vital O akitamba kwamba na wenyewe wameshawahi kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans ni mabingwa Tanzania na Vital O ni mabingwa kule nchini Burundi. Hivyo yeye anasema kwamba hakuna utofauti wowote na anakwenda kuionyesha Young Africans wapi they deserve to be ama wapi wanastahili kuwa siku hii ya leo. Nini kitatokea? Basi tusubiri na kuona. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati nikupeleke sasa katika kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza cha Young Africans siku hii ya leo. Nambari 1 kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, Djigui Diarra screen protector anatarajiwa kuanza katika eneo hilo. Bavu wa kulia ni Yao Kouassi Attohoula Jeshi. Namba 3 ni Chadrack Boka, nyota ambaye amekuwa kipenzi kikubwa cha mashabiki wa Young Africans kutokana na balaa kubwa ambalo amefanikiwa kulionyesha mapema tu ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Nambari 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Ibrahim Bacca. Nambari 6 leo hii anatarajiwa kuanza Khalid Aucho. Nambari 7 anatarajiwa kuanza Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 Shimoni pale anatarajiwa kuanza Duke Abuya. 9 ni nyota Prince Dube. 10 ni Stephane Aziz Ki na nambari 11 leo hii anatarajiwa kuanza Clatous Chota Chama. Zuzu Pacome akiingia kutokea bench, lakini Mudathir Yahya akiingia kutokea bench, Clement Mzize akiingia kutokea bench. Kumbukwe mshindi wa jumla wa michezo miwili kati ya Young Africans na Vital O kutokea kule nchini Burundi anakwenda kufuzu hatua ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nani kwenda hatua ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni swala kusubiri na kuona. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unakoswa ama unapitwa na vingi, basi una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.